Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na durusi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuko katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za funga, nayo ni al-imsak, kujizuia na yale ambayo kuwa yanaondosha funga. Tumesema kwamba kujizuia kunaanza pale tu inapoingia alfajiri ya kweli na inamalizika kwa kuzama jua. Kwa hivyo wakati wa funga unamalizika kwa kuhakikisha kwamba jua limeshazama, ambapo ndio mwanzo wa usiku, na dalili ni katika maneno ya Allah, thumma atimmu siyama ila llaili, ikisha timizeni funga mpaka kufikia usiku. Na katika suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha aqbala al-lailu min hahuna, pindi utakapoingia usiku katika upande huu, yani akikusudia upande wa magharibi, wa adbara an-naharu min hahuna, na ukaondoka mchana katika upande huu, yani upande wa mashariki, wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saimu, kwa hakika ameshafungua mwenye kufunga. Ni sawa kwamba amekula au hajala, ile hukumu ya funga likizama jua tu basi inaondoka. Na kuhakikisha kuzama kwa jua haiwi isipokuwa kukamilika kuzama lote katika upande wa magharibi. Kwa hivyo hakuna mazingatio yoyote katika hali ya jua litakapofichikana kutokana na milima ama miti tari na vinginevyo, majumba marefu, likawa lile jua halionekani na kiza kimeshaingia, pengine mathalan kutokana na jua limeshazama chini huko halionekani, lakini bado halijazama katika hukumu ya ile ya kujizuia, bado halijazama. Kwa hivyo hilo lizingatiwe vizuri kabisa. Au wakati wa mvua, pengine mawingu, jua halionekani, yayo yazingatiwe. Na inakuwa funga inaondoka kwa kuzama lile jua. Kwa hivyo jua likishazama tu funga imeshaondoka na imeshakamilika kwa siku hiyo. Kwa hivyo kinachotakikana hapo ni watu kufanya haraka kutekeleza sunna ile ya kuwahi kuftari, pamoja na kutanguliza dhikri na kuomba dua wakati ule, sababu dua wakati ule ni yenye kukubaliwa. Tuna tambihi ndogo tunataka kuitoa katika masala haya yanayoambatana na muda wa kuanza kujizuia na kumalizika kujizuia na funga. Tambihi tutakayoitoa hapa ni inawahusu maimamu na waadhini misikitini, kwa sababu wana tabia ya kuharakisha iqama baada tu ya adhana, na jambo hili limeshatolewa tambihi zaidi ya mara moja tayari kwamba baina ya adhana ya maghrib na iqama yake watu wasubirie japo dakika 5 zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu watu wanashughulika na sunna ile ya kufutari. Kwa hivyo katika makosa ambayo kwa yanafanyikana ama wanayofanya baadhi ya watu ni kukimu baada ya adhana tu ya magharibi mubashara, eti kwa hoja kwamba wakati wa magharibi ni mfupi, kiasi ambacho kuwa mtu ambaye kwa amesikia ile adhana hawahi kufutari nyumbani kwake na akaipata swala ya jamaa, isipokuwa akija wameshaswali. Lakini uhakika hasa Kwamba wakati wa magharibi maadamu haujaingia wakati wa swala ya isha, basi bado wakati wa magharibi haujatoka. Kwa hivyo tunawaomba waadhini, tunawaomba maimamu wajalie baina ya adhana ya magharibi na ikama angalau dakika 5 katika mwezi wa Ramadhani na katika mwezi ambao kwa sio Ramadhani, na ikiwezekana katika mwezi wa Ramadhani hata dakika 7, ili kuwapa watu muda wa kufutari, kufungua na wakaja wakawahi kuswali swala ya jamaa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe ambayo kwa hatuyajui na tujalie kuwafanyia kazi yale tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.